Kwa misimu ya hivi karibuni kikosi cha Simba Sports Club kujaza uwanja ilikuwa ni kitendo cha kawaida sana kwa siku za hivi karibuni kutokana na amsha amsha, lakini pia kutokana na hamasa ambayo ilikuwa ikitolewa kutokea kwenye kikosi hicho na ofisa habari ama msemaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Haji Sunday Manara, alikuwa mstari wa mbele kuweza kuhamasisha mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu ya soka ya Simba kuweza kufurika ama kuweza kujaza uwanja wa Taifa kila ambapo Simba ilikuwa inacheza. Walitumia mbinu hiyo kwa msimu uliopita na waliweza kufanikiwa sana kwenye mechi ambazo waliweza kucheza kwenye uwanja wa Taifa, nazungumzia mechi za nyumbani. Yanga wamekuja na hilo la kusema kwamba wajaze uwanja kwenye mechi zote ambazo watakuwa wanazicheza katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Nazungumzia kwa Mkapa. Simba waliweza. Je, Yanga inawezekana au ni vipi? Fuatana na mimi, karibu sana na ujiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili taarifa zote hizo zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu yote wa karibu ni ruksa, sio dhambi kabisa. Lakini pia unaweza kutangaza biashara ama kukuza biashara yako kupitia hapa Voice Kitaa TV. Tuandikie kupitia kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com, itakuwa mpango. Wacha tuzitazame taarifa ambazo zimeendelea kutufikia. Umenisikiliza vizuri wakati nimeanza kuhusiana na kukusimulia namna ambavyo Simba iliweza kufanikiwa kuweza kujaza uwanja wa Taifa kila ambapo ilipokuwa ikicheza pale, na sana sana kwenye mechi za kimataifa ambazo ziliweza kuchezwa kwenye dimba la Mkapa. Simba ilifanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kuweza kujaza uwanja ule. Sasa Yanga wanasema kwamba msimu huu tujaze uwanja wa Taifa zaidi ya jana ambavyo tumefanya kwenye tukio la kilele cha wiki ya wananchi, na wanasema kwamba ni mwendo wa kuweza kukimbiza mwanzo mwisho. Mashabiki na wapenzi watahakikisha kwamba wanafurika uwanjani ama wanafurika kwenye dimba la Taifa. Kocha mkuu Mwinyi Zahera ambaye ni kocha wa Yanga amesema kuwa msimu ujao kikosi chake kitakuwa kwenye mwendo wa mchaka mchaka, kwani hakuna mchezaji atakayekuwa anakimbia ama atakayekuwa anasumbua. Yanga ambayo imelazimisha sare kwenye mchezo ambao ulikuwa ni wa kirafiki, wakatoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Kariobangi Sharks kwenye uwanja wa Taifa, mchezo ambao ulikuwa wa aina yake. Zahera amesema kwamba ushindani msimu ujao ni mkubwa na yeye amejipanga kuwa na kikosi imara ambacho kitakacholeta ushindani mkubwa msimu ujao.
Mwaka huyu kweli timu inabadilika, kuna wachezaji mpya. Neno ni kuambia washabiki kama mwaka jana ilikuwa na tatizo ya kujaza uwanja. Mwaka huyu nawaomba wakuwe wengi sana.
Ni maneno hayo ya kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kuhusiana na kuweza kujaza uwanja wa Taifa kila ambapo Yanga itakuwa inacheza ama kila kwenye mchezo ambao utaikutanisha klabu hiyo ambayo itakuwa kwenye uwanja huo. Kwa kweli uwanja ulifurika, ama unaweza kusema kwamba uwanja ulijaa. Inawezekana ni hamasa ambayo imekuwepo kwa kipindi hiki cha muda mfupi sana kuelekea kwenye mafanikio ya klabu ya soka ya Yanga, lakini pia inawezekana watu walikuwa na hamu ya kuweza kushuhudia wachezaji wapya ambao wamesajiliwa kwenye kikosi hicho cha Yanga. Sasa je, hamasa hii itaendelea ama ni vipi? Nafikiri inahitajika nguvu kubwa ama inahitajika nguvu ya ziada kuweza kuhakikisha kwamba unahamasisha ama kuhamasisha watu kuweza kuja kuitazama timu yao ama kuja uwanjani. Nafikiri kwenye misimu iliyopita nyuma kidogo mashabiki wa Yanga walikuwa wakijitokeza, lakini si kwa idadi ambayo tumeweza kuiona leo. Nafikiri wameanza kuvutiwa na timu yao kuanzia kipindi hiki ama kuanzia wakati huu, na nafikiri endapo mwendo huu utaendelea basi kutakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye vilabu hivi viwili, yani Simba pamoja na Yanga. Kampeni ya Simba wenyewe ni siku zote kuhakikisha kwamba wanajaza dimba la Taifa kila ambapo Simba inakuwa inacheza pale. Yanga wamesema kwamba mwaka huu kuanzia msimu huu watahakikisha kwamba na wenyewe wataanza kujaza uwanja wa Taifa pale kwa Mkapa. Sina neno lingine la kutia, najua utaandika wewe ya kwako, yaandike, alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Je, Yanga inaweza kuendelea kujaza uwanja au vipi? Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo utakuwa unapata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Pia unaweza kutangaza biashara ama kukuza biashara yako kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Tuandikie tu kwenye email ya voicekitaatv@gmail.com na kutakia Jumatatu njema.